Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe laandika Magufuli atikisa nchi, aagiza marasi kukamata wacheza pool, wazurulaji na kuwasweka ndani saa 48, wapelekwe kambini kulima, wanasheria na wasomi wa mpinga. Lakini ukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema marasi kupimwa ndani ya siku 15, na kuna picha zinazoonyesha wakuu wa mikoa wapya wakisubiri kuapishwa na Rais Dr. John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Lakini anaonekana Brigadia Jenerali Manuel Maganga na Meja Jenerali Ezekiel Kiunga, Meja Jenerali Rafael Muhunga na Meja Jenerali Mustafa Kijuu. Ukiachana habari hiyo, mabosi ATCL PPRA kortini. Hiyo ni mwonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele. Uhuru ukweli daima lenye laandika JPM atoa siku 15, wakurugenzi halmashauri kuondoa madudu, afichua siri ya kuwaasha baadhi ya wakuu wa mikoa, vijana kukaliwa kooni, hakuna kucheza pool muda wa kazi. Na kuna picha inaonyesha Rais Dr. John Magufuli na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan wakiwa na wakuu wa mikoa wapya baada ya kuapishwa Ikulu Dar es Salaam jana, na wengine ni wanasheria wakuu wa serikali pamoja na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI utumishi na utawala bora George Simbachawene, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI utumishi utawala bora Angelina Kairuki na kaimu katibu mkuu kiongozi Injinia Musa Iyombe. Mataka kizimbani tena. Hiyo ndio gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wake wa mbele. Jambo Leo lenyewe laandika JPM atangaza kiama, awaagiza marasi kuwafunga wazururaji saa 48, vigogo wapewa siku 15 kufuta orodha wafanyakazi hewa. Zito wakusanya saini kuibana benki ya Standard. Lakini kuna picha inamuonesha Rais Dr. John Magufuli akimkabidhi zana za kazi Paul Makonda mara baada ya kumwapisha kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika afra ya kuapisha wakuu wa mikoa Ikulu Dar es Salaam jana. Lakini makazi ya mkuu wa polisi Zanzibar yalipuliwa kwa bomu, ulinzi kwa marais wastaafu haujapunguzwa, yasema Ikulu. Lakini pia ukurasa huu wa mbele gazeti la Jambo Leo laandika pia kocha APR aitangaza vita Yanga. Ni habari ya michezo lakini imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele kabisa wa gazeti hili la Jambo Leo. Mwananchi lenyewe laandika maagizo 6 ya JPM ni kukomesha ujambazi nchini, pool table marufuku asubuhi, kuondoa wafanyakazi hewa, kutekeleza sera ya elimu bure, kusimamia ilani ya CCM, kutimiza wajibu si kupinga siasa. Lakini tusijidanganye, Zanzibar kuna tatizo, asema Balozi Mpungwe. Shilingi bilioni 30 zahitajika kurejesha mabalozi. Lakini TAKUKURU polisi washikana mashati kugombea shahidi. Nyumba ya polisi, nyumba ya bosi polisi yalipuliwa Zanzibar. Huu ni mwonekano wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye la jinadi na habari inayosema Lowassa kung'oa vigogo CCM, katibu wa Chadema awaita kukijenga. Lakini pia atakayelipa mtumishi hewa jela. Lakini pia nyumba ya kamishna wa polisi yapigwa bomu Zanzibar. Mama Teresa kupewa utakatifu Septemba 4. Marufuku safari za Zanzibar. Hili ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa mbele. Raia Mwema, muungwana ni kitendo, laandika majipu sugu sita haya hapa. Haya, shughuli bado pevu sekta ya afya, lakini hospitali serikalini 67%, hospitali binafsi 87%. Historia mpya ya Zanzibar. Lakini pia ukiachana habari hiyo, tanzia ya mwana mapinduzi wa Sudani Hassan Al-Turabi, Rais Magufuli anajua ugonjwa wa saratani hautumbuki. Ni habari ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali katika gazeti hili la Raia Mwema. Lakini Zanzibar kongwe mahututi kupona yataka dozi kubwa. Vijana wamefichwa ndani ya wizara ya mambo Zenu. Haya ni gazeti la Raia Mwema katika ukurasa wake wa mbele, ndivyo linavyoonekana. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe laandika Magufuli awatega baada ya wakuu wa mikoa kuapishwa, na kuna picha inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akimwapisha Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Ikulu jana. Majaliwa amwagiza CAG kutathmini upya viwanja, lakini nyumba ya kamishna Zanzibar yalipuliwa. Ukiachana habari hiyo, Zanzibar yapiga marufuku safari za meli. Ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la The Citizen lililoandikwa kwa lugha ya Kiingereza lenye habari kubwa linaandika Magufuli atoa mwongozo mgumu kwa wakuu wa mikoa. Gazeti la Tanzania la The Citizen la lugha ya Kiingereza ndilo ambalo linatuhitimishia kuangazia kurasa za mbele za magazeti haya, na sasa tuangazie kurasa za nyuma za michezo. Nikianza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, iwe Al Ahly au Libolo FC tunachapa tu, yasema Yanga, lakini TFF yazidi kuongezea mechi za vipolo Yanga Azam. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa michezo. Raia Mwema lenyewe laandika bado tunaamini kwenye ahadi, ni habari ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali. Ni gazeti la Raia Mwema katika ukurasa wake wa michezo. Tanzania Daima lenyewe kiporo kitanoga kwa Azam FC leo, ni habari ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali. Bidvest Wits kutua kesho. Ukiachana habari hiyo, Cannavaro aimarika, Twiga Stars kuwafuata Zimbabwe Ijumaa. Ni gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa michezo. Mwananchi laandika washambuliaji wabeba zigo ligi kuu, lakini viwanja ni shida Simba Yanga. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa michezo. Jambo Leo nalo laandika kocha APR aitangazia vita Yanga, lakini FC Barcelona Arsenal kufunga hesabu leo. Ni habari ya michezo kwa upande wa kimataifa, lakini bodi ya zikalia kooni Yanga Azam. Hilo ni gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake wa michezo. Gazeti la Uhuru lenye laandika kocha APR aigwaya Yanga. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake pia wa michezo. Nipashe Mwanga wa Jamii lenye laandika Yanga ya watangazia kiama APR Jumamosi. Timu hiyo ya Jangwani inajifua kwenye kambi ya jeshi jijini Dar es Salaam kabla. Lakini mchezaji Simba afariki dunia, ni habari ya tanzia hiyo. Fedha za Okwi Samatta bado maumivu Simba. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa michezo. Gazeti la Nipashe ndilo ambalo linatuwekea nukta ya semavyo magazeti kwa asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Machi 10.